Breki unarudi nyuma.
Bakari Juma kutoka Mikocheni aka Beka Mjeshi anacheza na Said Boyka anatokea Bagamoyo. Hamisi Mwaitai, hatujasalimiana. Mambo vipi kwanza?
Bana, safi kabisa Omar Katanga, habari za siku?
Aya, bwana safi kabisa na tuko tayari kabisa kushuhudia pambano la kwanza. Hey!
Kabisa kabisa kabisa.
Ngumi ya kwanza imeingia vizuri kabisa, amekwenda chini.
Tulisema mapema wakati tuko nje ya kipindi kwamba knockout leo zipo za kutosha sana.
Ndio. Knockout za kutosha na imeanza hapo. Beka Mjeshi naona anashambuliwa, piga ngumi nyingine ya tatu nzuri.
Kwenda chini.
Imekuwaje tena hapa
Naona Boyka leo anataka kumaliza kazi mapema.
eh? Na ameanza vizuri, ameanza vizuri ndio.
Mapema sana. Na kiufupi Katanga, mechi ishakwisha kwa Boyka, basi hajataka tu mwenyewe, lakini mechi ishamalizika. Labda anaamua kutupa burudani tu, lakini mechi ishamalizika.
Ishamalizika. Huyo Boyka ndio huyo alivaa. Oh, come on.
Unaona
Boyka amevalia bukta yake nyekundu ikiwa na nakshi za blue pamoja na nyekundu, na huyo Beka Mjeshi sasa sijui ujeshi wake uko maeneo gani. Ngoja tuangalie tuone.
Sasa ndio hapo jina kubwa sasa ujeshi.
Jina kubwa sana. Anaruhusu tu ngumi zinapigwa, inakuwaje?
Bado hamna kitu. Yaani kwa kweli, yani zimeingia, lakini unajua huyu mjeshi naona kama hajui, yani kama vile kaamshwa tu usingizini kapigane, kama bado hayuko tayari.
Bado hazijaingia. Front kick. Kwamba twenzetu bwana. Piga ngumi nyingine. Anaachia uso wake
Yani hajui kukwepa, hana gadi, hana chochote, yani kama vile begi.
au amekuja kujifunzia ngumi hapa, inawezekana.
Yani kama na hii sio sema mafunzo hii.
Ngoja tuangalie itakavyokuwa raundi hii ya kwanza. Hii nimekutana nayo. Beka Mjeshi anapiga teke la mbali lakini halifiki. Piga front kick, front kick nyingine lakini bado haina nguvu yoyote. Piga teke la kuzunguka Boyka lakini yuko mbali.
Katanga, mimi nakaa kimya kidogo, lakini na mengi ya kuongea kuhusu huyu Boyka.
Anaruhusu ngumi zinapiga
Hey, jab, right, right, chini, right.
anaruhusu namna gani hapa Beka?
Safi, safi, safi. Nzuri, twende.
Anashambuliwa Beka hapa, mwamuzi amuokoe sasa.
Mwamuzi siku hizi hawataki lawama, wanakwambia mpaka mtu asarende mwenyewe. Safi.
Mwenyewe anyooshe mikono yake. Sawa.
Twende, safi.
Huyu bwana amekuja kutembea ama imekuwaje?
Yaani hayupo kabisa mchezoni.
Lakini Nunda
Ununda wake kwa kweli hautomsaidia kitu, kwa sababu Boyka ngumi zinaingia sana na hatuoni dalili ya kukwepa, hawezi kuzuia, hawezi kufanya chochote.
ngumi zinaingia.
Na bado Boyka hajajua sijui ni pressure point gani za kupiga ili amwangushe. Lakini mechi ishakwisha hapa.
Mwamba anapigwa ngumi lakini bado amesimama. Hey, imekutana nayo, yamerudishwa nyuma.
Hey, nyingine chap. Safi.
Piga teke la mbele lakini wapi? Bado anaachia uso wake, haweki gadi.
Naona hana gadi, naona hana utaalamu wote wa ngumi na Katanga na huyu jamaa sijui vipi.
Ndio.
Yo! Mo, leo Boyka leo Boyka kakota dodo leo.
Ameokota dodo kwenye mpapai.
Leo ni dodo kabisa chini ya mpapai.
Oh! Beka Mjeshi imekuwaje anatuangusha? Piga vifuti. Ameamka kidogo.
Kidogo kama kaamsha kidogo.
Kidogo. Au anamzuga mwenzake. Raundi ya kwanza imemalizika namna hiyo. Tathmini yako ikoje katika raundi ya kwanza hii?
Raundi ya kwanza imemalizika Katanga kama tulivyoona, na mjeshi hakuwa kabisa mchezoni tangu raundi ya kwanza imeanza. Na kawaida kwa uzoefu wangu mimi na uchampion niliokuwa nao, unapopata nafasi ya kuitumia katika mchezo wa kupigana, itumie pale pale.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Hii mechi ilikuwa kwa Boyka ni raundi yake moja tu basi.
Ndio.
Ilikuwa hatuna haja ya kusubiri raundi ya pili.
Michuano ambayo unaishuhudia live kabisa kupitia Azam TV, burudani kwa wote. Ameanza Bakari Juma. Imekubali.
Lakini ameanza hana formula, lakini anakwenda tu. Wanakwambia kichwa mchungu, anakwenda tu.
Atakutana nazo mbele. Piga front kick, piga ngumi, changanya ngumi.
Hey, mnasa.
Anakutana nazo.
Safi. Safi mnasa.
Amejibu. Anapiga kifuti.
Anajikwamua kidogo kidogo. Safi, apiga futi. Safi.
Piga ngumi za tumbo.
Nzuri.
Piga kabali pale maridadi.
Ile kabali sasa ndo haitakiwi ile. Ile kabali haitakiwi. Naona kama Boyka anaanza kushuka kidogo, anaanza kupoa.
Na ameanza kushuka kama ambavyo ulisema eh?
Ameanza kupoa. Si labda ndo upepo ushaanza kukatika.
Kama ambavyo umesema bwana we, tusubiri tuone. Nipiga ngumi imeingia.
Safi.
Ngumi imeingia.
Naona jab za Boyka zote zinakwenda.
Zinakwenda vizuri tu na Bakari Juma haweki gadi yoyote.
Safi, zote zinakwenda vizuri. Haweki gadi wala hajui kukwepa.
Anajaribu kurusha. Come on.
Safi, jab hiyo mkubali vizuri. Jab za ingia tena.
Anachanganya na yeye kidogo.
Nzuri.
Piga teke.
Safi.
Piga teke anajibu, na piga ngumi na imekubali.
Oh, hey.
Piga ngumi imekataa. Ameamka Bakari Juma, piga ngumi.
Jeshi anaamka.
Jeshi anaonyesha ujeshi wake sasa.
Jeshi anaamka sasa.
Mjeshi.
Oh, Boyka, Boyka nini Boyka? Anasema kuna teleza. Anasema kuna maji.
Sawa. Tusubiri ngumi ya pili aseme tena hivyo.
Tusubiri ngumi ya pili aseme tena maneno hayo.
Sisi tulimtabiri mapema bwana, sijakuwa jamaa anakuchekicheki tu anakuvutavuta huyu.
Kabisa tumemtahadharisha. Tumemtahadharisha.
Safi, low kick nzuri.
Kakutana nayo. Oh! Kuna teleza tena.
Oh! Sasa na kule vipi?
Kuna teleza tena ama namna gani?
Mwanzo aliteleza huku, sasa kaenda kuangukia upande wa pili. Sijui maji yamefikaje kule.
Ngoja tuone.
Aelewi.
Ngoja tuone.
Jeshi.
Apiga front kick ngumi.
Mjeshi nafasi
Jeshi anapeleka ngumi nyingi. Anaunganisha, piga nikupige inaitwa hii. Piga nikupige. Imekubali.
Hey.
Bado Bakari hazuii uso wake, anapiga teke la mbele.
Yaani Bakari kwenye gadi ndio tatizo.
Anavizia usoni tu na yeye.
Yaani bado kwenye gadi ni tatizo sana.
Piga teke nzuri. Piga ngumi lakini haina nguvu. Piga teke, ngumi haina nguvu, haifiki, imekubali.
Safi.
Imekubali, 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 imekubali.
Kifuti.
Boyka ana nini Boyka?
Boyka nilikwambia.
Akakutana na.
Boyka bwana hachelewi kuchoka, tatizo lake liko hapo Boyka. Lakini ana jabu nzuri, zinaingia jabu nzuri.
Oh. Na Boyka kama ameshtuka kwamba huyu mwamba vipi tena?
Hey.
Piga front kick Piga teke.
Oh. Oh.
Piga ngumi. Front kick ngumi imekubali.
Oh.
Huyu mwamba Nunda haendi chini.
Bwana Nunda. Kwa Nunda anajitahidi kwa kweli, anajitahidi.
Haendi chini.
Hii hapa kati hii wanaita mwana ukome, ilimtoka huko mbali ilipotokea huko.
Ambakati imekataa hiyo. Na ingemkuta hii angekuja kukaa na sisi huku.
Sekunde chache.
Piga teke, piga ngumi. Hey!
Oh! Weka. Weka tu, weka.
Changanya, piga, piga, piga za tumbo.
Oh! Goma lilikuwa huyo. Hajakaa sawa.
Bakari anayumba.
Hajakaa sawa.
Raundi ya pili imemalizika.
Hajakaa sawa.
Raundi ya pili imekuwa tamu kweli kweli. Unaweza ukatofautisha vipi raundi ya kwanza na hii raundi ya pili?
Katanga. Raundi ya pili Katanga zimetofautiana kidogo sana. Raundi ya pili tumeona Mjeshi alibadilika.
Aliamka kidogo.
Aliamka kidogo, akaongeza mashambulizi. Amefanya mashambulizi. Tumeona jamaa kaanguka mara mbili, kaanguka kulia, kaanguka kushoto.
Ndio.
Lakini mwishoni mwa raundi ya pili naona Mjeshi tena akapoteza.
Ndio.
Lakini mechi ni ya kwake.
Haya. Ngoja tushuhudie live kabisa raundi ya tatu. Na wakati ngumi hizi kabla hazijaanza, kwa maana kwamba raundi ya kwanza haijaanza, tuliona kwamba miamba hii miwili ambayo imeingia hapa ulingoni mbavu zao zimekaa sawa sawa, ukasema hapa leo kuna shughuli, lakini sijui imekuwaje kwa Mjeshi Bakari Juma.
Kabisa, kazi ipo leo. Yeah. Anaonyesha kwamba ulingo mgumu.
Front kick.
Front kick safi.
Anachanganya ngumi. Oh! Bwana anataka kumbeba. Anataka kumpiga kipepsi.
Piga pia bwana, hii sio Muay Thai bwana, hii ni kickboxing.
Hii ni kickboxing ya.
Ukitaka vipepsi hivyo nini, njoo kwenye Muay Thai huko.
Ndio.
Utakutana navyo.
Haya. Mwamuzi kabisa.
Bado Katanga hali ni ngumu kwa wote wawili. Unaona huyu jamaa Boyka kachoka, Mjeshi kachoka.
Boyka kachoka, ndio.
Unaona? Lakini Boyka alinde pointi zake.
Anapiga ngumi za kuunganisha, piga nyingine.
Safi. Safi.
Amekwenda chini.
Safi, kaenda chini.
Oh.
Kaenda chini kaambia, mimi niko vizuri
Huyu mwamba Nunda huyu.
Niko vizuri.
Huyu Nunda, watu Nunda kama hawa tunasema una roho za paka.
Anaona hata.
Piga ngumi imekubali.
Safi. Safi.
Amejibu. Amekubali.
Oh.
Bado yupo. Anachanganya.
Oh.
Alimbeba. Huyu jamaa anapigwa ngumi Bakari Juma.
Huyo huyo.
Bakari Juma amelewa.
Boyka, Boyka ingia ndani. Ingia ndani, fanya finishing.
Bakari Juma bado yuko vizuri. Boyka anapiga za tumbo, anapiga za kichwa. Anapiga.
Mechi imekwisha.
Mwamuzi Anthony Luta anasema isiwe tabu.
Mechi imekwisha.
Mwamuzi Anthony Luta anasema isiwe tabu. Si akafa mtu hapa bure.
Ni maamuzi sahihi bwana. Usio kaja kutuletea balaa lingine hapa. Kaja
Manake haiwezekani wewe unapigwa ngumi nyingi afu umesimama tu.
unapigwa tu sasa,
Labda unaumia ndani kwa ndani.
wewe unaathirika ndani kwa ndani. Huko juu unaamini uko vizuri lakini ndani kwa ndani unaathirika.
No.
Alafu lawama ije kutupata sisi bwana. Unaona? Kwa hiyo ni maamuzi mazuri.
Haya. Ni maamuzi mazuri ndio. Na
Na hiki kitu Katanga alikuwa tunakiona, nimesema tangu raundi ya kwanza kwamba Boyka alikuwa na nafasi hii.
ndio.
Katika bout ya kwanza iliyokamilika ilikuwa imebakia dakika 1 na sekunde 28 katika raundi ya tatu, ambapo referee aliingilia kati na kusimamisha pambano baada ya kuona mpinzani kwamba maji tayari yamekuwa ya shingo. Kwa mantiki hiyo, mshindi wetu kutokea Blue Corner, Said Boyka.
Saidi Boyka ndiye ambaye ameibuka mbabe. Mwamba huyu amesuka nywele zake.
Wapambanaji wote wawili watapewa zawadi zao kwa kushiriki. Ataanza kupewa yule aliyeshinda na yule aliyebondwa naye atapewa yake.
Katika bout ya kwanza iliyokamilika ilikuwa imebakia dakika 1 na sekunde 28 katika raundi ya tatu, ambapo referee aliingilia kati na kusimamisha pambano baada ya kuona mpinzani kwamba maji tayari yamekuwa ya shingo. Kwa mantiki hiyo, mshindi wetu kutokea Blue Corner, Said Boyka.
Said Boyka ndiye ambaye ameibuka mbabe. Mwamba huyu amesuka nywele zake.
Wapambanaji wote wawili watapewa zawadi zao kwa kushiriki. Ataanza kupewa yule aliyeshinda na yule aliyebondwa naye atapewa yake. Mtoa zawadi wetu sio mwingine ni yule yule Pauline Bomani.
Zawadi, maanake ukipanda ulingoni lazima uondoke na chochote kitu hapa.
Hapa lazima ile